Tena mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, tunakaribishana katika kipindi cha Afya Kwanza, kipindi maridhawa kabisa ambacho kinatupa fursa ya kufahamu elimu kuhusiana na swala zima la maradhi mbalimbali, tiba, kinga, lakini mwisho wa siku tunapata kusikia kutoka kwa madaktari wetu kuhusiana na masuala ya kujikinga na masuala ya ushauri na mambo kadha kadha kuhusiana na masuala ya maradhi. Ni elimu tosha sana hii kupitia television yako ya Zanzibar Cable Television, ambapo tunakuwa tunakuunganisha na madaktari wetu wataalamu wa afya kwa maradhi mbalimbali. Toka kuanza kwa Afya Kwanza tumekuwa tukiwa na madaktari wa maradhi mbalimbali. Karibu sana, naitwa Khadija Hassan kwa hisani kubwa kabisa ya New Home Furniture Center. Hawa ni wataalamu wa masuala ya maofisini na majumbani, tukizungumzia furniture za maofisini pamoja na majumbani, waone ili waweze kujipatia bidhaa zilizo bora kabisa. Asante sana Zanzibar Outreach Program, hawa wanahusika na masuala ya huduma kwa jamii, lakini pia Zanzibar Cable Television ambao ndio wanakufanikishia matangazo haya kukufikia moja kwa moja, Medical Fact, lakini pia hospitali ya Mnazi Mmoja kwa kuweza kutupa madaktari kwa ajili ya elimu zaidi kwako ewe mwananchi Mtanzania wa kawaida. Naitwa Khadija Hassan, lakini pia kuna timu nzima iliyofanikisha Afya Kwanza, akiwemo director mtangazaji namba 1 Naufal Kasim, lakini pia niko na director Swazur Omar, Abdul Khator, Juma Mselem almaruf Kado, lakini pia Miraji Haji, na support kubwa sana kutoka kwa mafundi wetu akiwemo Hamis Fido na fundi mkuu Isa Ramia, na napata kampani kabisa kutoka kwa Ali Gulamu ambaye ni mtangazaji anayekuwa namba 2 tunapokuwa tunagawana majukumu. Karibu sana mtazamaji. Leo tuko na Dr. Hafidh Sheha Hassan. Dr. Hafidh Sheha Hassan kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja. Huyu ni bingwa wa maradhi ya ngozi, daktari bingwa wa maradhi ya ngozi. Na leo tunazungumzia nini? Basi tutakuwa tukizungumzia chunusi. Tunafahamu chunusi ama haufahamu chunusi? Ni wakati sasa kwako kuwa karibu na televisheni yako tuweze kufahamu. Daktari, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za kazi?
Salama kabisa.
Naam, karibu sana ofisi za Zanzibar Cable Television. Kwako sio ngeni, umekuwa ukija kwa kazi mbalimbali, lakini leo jamii inakutizama kupitia Zanzibar Cable Television, ukitupa elimu kuhusiana na swala zima la chunusi.
Kweli.
Kwanza kabisa dokta, tungependa kujua chunusi, tunapozungumzia chunusi tunakuwa tunazungumzia kitu gani? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Chunusi ni tunasema ni mabadiliko ya mwili ambayo watu wanapata wakiwa wanaingia, mara nyingi wakiwa wanaingia kwenye bale. Kwa hiyo yale mabadiliko ambayo yanatokea, tunajua kipindi kile vichocheo vya mwili au homoni zinakuwa zinaongezeka ili kumtayarisha huyu kijana kwenda kuwa mama au baba.
Okay.
Kwa sasa yale mabadiliko mengi yanatokea pale, wakati mwingine athari zake ndo zinaleta vitu kama chunusi.
Okay. Hizo ndo chunusi. Na tuangalie sasa kuna chunusi za aina ngapi?
Sawa. Kabla ya kufika huko, kwanza chunusi ni kitu ambacho kama tulivyosema kinatokea kutokana na ule nini wa zile homoni au vichocheo na mabadiliko, na mara nyingi sana chunusi zinaonekana kwa vijana.
Okay. Mabadiliko.
Kwa hiyo umri unakuwa kipindi kile cha wanasema pre-adolescence, miaka kuanzia miaka 9 mpaka 12, kile ni kipindi ambacho kinaanza, na kile sana unaona kwa wanaume. Lakini tukisema post adolescence, yani amesha balehe, mara nyingi pale wanapata wanawake, na zaidi ya watu asilimia 35 ya watu wote wa dunia wanapata hili chunusi. Kwa hiyo chunusi ni matatizo ambayo yako kwa wingi na sana yanaathiri vijana
Kwa hiyo ni wa kiume na wa kike wote wote wanapata chunusi.
wote wanaathirika. Na kurudi kwenye swali lako, chunusi ziko za aina, kuna hizi tunasema physiological changes, kwa hiyo ndo zinafanya chunusi. Haya ni mabadiliko, kwa hizi sio matatizo kabisa.
Ndio.
Alafu kuna zile chunusi ambazo zina mahusiano na maradhi, kwa hiyo hizi zinaitwa pathological. Ni labda ulikuwa na kuna tatizo la, kuna wanawake wanakuwa na matatizo yanaitwa homoni hazijakaa sawa.
Kwa hiyo wana miongoni mwa dalili za huo ugonjwa basi wanapata chunusi. Kwa chunusi kama zile zinakuwa zina uhusiano na maradhi fulani, na kuna chunusi ambazo zinakuja kwa sababu ya mabadiliko ya mwili.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kuna chunusi ambazo zinakuwa ni maradhi na kuna chunusi ambazo sio maradhi.
Sawa kabisa.
Okay. Hapo hata mimi kidogo imeni surprise kwa sababu na kwa mfano binti ama tuseme wanawake ambapo napotaka kuingia siku, sababu kuna zile dalili. Dalili ya kwanza unakuta chunusi, na vile ninavyokuwa na sema ndio tunahitaji ile kujikamua vile. Sasa ile tumesema tayari iko kwenye maradhi.
Pinching.
Kwa kuna shida katika ku
Sawa. Sasa hapo hapo ni kama kwa sababu tumesema chunusi ni mabadiliko ya homoni au vichocheo. Kwa hiyo mara nyingi wanawake akikaribia kwenye period anapata chunusi.
Ndio.
Akiwa mjamzito wengine wanapata chunusi.
Naam.
Kwa hiyo zile zote zinaonyesha kwamba haya ni mabadiliko tu ya mwili, lakini sio ugonjwa. Lakini hicho unachokizungumzia wewe cha kujibinya hapa, ambapo watu wanasikia raha kijibinya kuna vitu vinatoka, kile kinasaidia kuongeza kovu.
Ndio.
Yaani kiutaratibu chunusi hutakiwi uzibinye.
Okay. Sawa sawa.
Kwa ukizibinya manake unaongeza uwezekano wa wewe kupata kovu kutoka pale ulipokibinya.
Ndio.
Kikiondoka wenyewe chunusi haileti kovu. Lakini sasa hizi tunazozibinya zinaleta vitu vinaitwa inflammation. Inflammation tunasema ni kama muharibiko, yani kama kuna muharibiko ile sehemu. Kwa hiyo muharibiko ambao unaletwa na seli za kinga, kwa ule utaleta kovu. Lakini ukiacha iondoke wenyewe haileti kovu. Sasa watu wengi hawawezi kukaa kuna wengine ni tunasema kama reflex, yani anajisikia tu ishakuja, anakituma tu.
Ndio. Yes.
Sasa ile sio nzuri kwa chunusi, kwa sababu ile inachangia kutuachia kovu usoni, na kuwa na kovu usoni sio jambo zuri.
Okay. Naam, Dokta, tukiangalia sasa visababishi vya chunusi mbali na ulivyoelezea kuhusiana na mabadiliko na nini, vinasababishwa sana sana chunusi na nini?
Aha, asante sana ndugu mtangazaji. Hapa ni sehemu nzuri. Kiutaratibu chunusi kama tulivyosema ni utokeaji wake unatokea sana kwa watu wenye uso wa mafuta. Kuna watu ukimuona tu uso unang'ara, wale wenye uso wenye mafuta.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuwa na mafuta mingi inakuwa ni sababu moja.
Sababu ya chunusi.
Kwa hiyo ile kitaalamu inaitwa seborea, watu ambao wana uso wao wa mafuta mafuta, hajapaka mafuta lakini akifika hivi anahisi kuna mafuta. Kwa hiyo ile ya kwanza. Pili tumesema hormone, ambavyo hivyo ni vichocheo, na hizi wanasema hormone za kiume androgen ndo sana zinahusika hivyo. Lakini unaweza ukajiuliza sasa hormone za kiume na wanawake zina uhusiano gani? Hapana, wanawake wana kiwango cha androgen kwenye mwili. Ile ile hormone za kike zile estrogen na progesterone, kuna zile ambazo zinakuwa zinabadilishwa kwenda kwenye androgen kiwango kidogo. Sasa androgen ndo inahusika zaidi kwenye kusababisha kuota kipele cha chunusi, kwa sababu androgen wanachofanya kwenye uso kuna kama vifuko vinaitwa glandi ambavyo ni vinasaidia kutoa mafuta, yani mwili unakuwa uko mafuta mafuta vizuri yani ile.
Sawa sawa.
Sasa androgen wanachofanya, wanakuja pale kwenye vile vifuko wanaviambia vitoe mafuta kwa wingi na vikue. Kwa mafuta yakitolewa kwa wingi na vikikua, matokeo yake vinaziba vile. Kwa hiyo vikiziba ndo kile kipele kinakuwa.
Ndio.
Kwa kinakuwa. Baadaye wakati mwingine kinaweza kikaleta usaha, au baadaye kinaweza kikaleta hicho kipele ambacho kitumbua kama kuna mafuta. Sasa yale tunazungumza mafuta mafuta yanayotoka ndo hayo ambayo yanatakiwa yatolewe na vile vifuko vinaitwa sebaceous gland.
Okay.
Sasa hiyo ni hormone. Lakini kuna chunusi ambazo zinasababishwa na vitu kama mafuta tunayotumia cosmetic, inaitwa acne cosmetica. Kuna hizi wanasema lotion au vifaa hivi vya cosmetic vingine vinaandikwa pale comedogenic, yani vinaweza vikaleta comedone.
Ndio.
Comedone ni vile vipele vya chunusi, kwa kitaalamu vinaitwa comedone. Kwa ukiangalia lotion imeandikwa comedogenic, maana hiyo ukitumia ina uwezekano wa kukuletea chunusi. Kwa ni vizuri ukiwa unanunua lotion ukatafuta zile ambazo zimeandikwa non comedogenic Hizo ndo zitakuwa. Kwa hiyo vipodozi vingine pia vinaweza vikaleta chunusi.
Nani? Sawa sawa.
Dawa. Kuna dawa nyingine zinaweza zikaleta chunusi. Mfano, kuna dawa zinaitwa steroid ambazo ni nyingi sana hizi watu wanatumia.
Mm.
Unaweza ukaenda pharmacy ukasema mimi nina vipele usoni, ukaambiwa tumia Sonadem mfano, tumia Gentison, tumia Betamethasone.
Mm. Okay. Mm.
Hizi zote ni steroid. Kwa hizi pia zina uwezekano wa kukusababishia ukapata chunusi. Wengi akitumia anapata nafuu ya muda mfupi, anatumia anakuwa safi kabisa, anasema yes, lakini baada ya muda inarudi, na ikirudi inakuja kwa nguvu sana. Kwa dawa kama hizi pia zina uwezekano wa kumletea mtu chunusi.
Kabla hujaendelea mbele dokta, hapa kwenye swala zima la dawa za kutumia, na unakuta mimi na mwenzangu labda kanunua, labda ndo hizo umezitaja, labda ikamfaa na mimi ikaacha kunifaa. Kwa hiyo pale kuna sababu pia ya dawa kukatana na ngozi ama inakuwa ni nini?
Kuna ndio hilo swala linawezekana, lakini kuwa na vipele usoni haimaanishi una chunusi. Sababu za vipele usoni zinaweza zikawa ni nyingi sana.
Kwa hiyo sio kila kipele ni chunusi.
Ni chunusi. Kuna watu wana vipele vidogo vidogo vyeusi usoni wengi, ambavyo wakiangalia kwenye familia pia na watu wanavyo. Kwa vile ukitumia dawa haviondoki. Mfano, kuna mwingine ana vipele vinakuwa vyekundu vidogo vidogo, vipele vya allergy. Kwa hiyo vile vipele vya allergy ukitumia baadhi ya hizo dawa nyingine unaweza ukapata nafuu. Kwa hiyo pengine alikuwa na vipele vya allergy akapewa dawa akapata nafuu. Sasa wewe umeenda na vipele vyako ukamwambia atumia hii ambayo imenifaa mimi, lakini sasa vipele ambavyo umeenda navyo wewe ni tofauti na vile ambavyo alikuwa navyo, lakini kwenye macho yake wewe una vipele tu usoni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukitumia dawa itaondoka, matokeo yake ndo dawa inakuwa haimsaidii
Hapo linakuja swala zima la elimu pia. Ehe.
kabisa kabisa.
Nikurudishe kidogo kwenye swala zima la ngozi, kama ngozi zetu, ngozi ya mafuta, ukuta uso mwingine unaambia uso wako una mafuta, inakuwa ni sababu ya chunusi. Lakini pia katika swala zima la homoni. Sasa hebu tuangalie hii kwa upande wa mafuta kupitia hii ngozi chunusi, hizi zinakuwa ziko katika mpangilio wa maradhi ama sio maradhi? Kapale tukiangalia chunusi za maradhi na sizo na maradhi.
Zile hazi katika mpango wa maradhi.
Okay.
Lakini sasa chunusi, njia yake ya kufikia chunusi ni moja, zinaweza zikawa sababu ziko mbalimbali. Yani sababu za maradhi, yani mfano kuna watu wana androgen nyingi, yani wana hizo hormone nyingi sana.
Mm. Yep.
Kwa kuwa na hormone nyingi ni maradhi, kwa matokeo yake yanaleta chunusi.
Okay.
Mfano kuna wanawake wale wanakuwa wana uvimbe wengine tumboni, kwenye ovaries zina shida, wanatoa homoni nyingi, na wale pia wanaweza wakawa na dalili za chunusi.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa kama zile zinakuwa zinahusiana na maradhi.
Okay. Tunazungumzia chunusi. Bila shaka unaelewa kwa uzuri kabisa elimu hii ambayo tunapewa hapa na mtaalamu wa ngozi. Sio kila kipele itakuwa ni chunusi, na tumekuwa tuna malalamiko sana, hasa haya inakuwa kwa upande wa wanawake. Wanawake tunapata tabu sana katika swala zima la sura, bila shaka unafahamu. Maanake wanawake tumetenga kabisa fungu fulani la fedha kwa ajili ya kushughulikia tu ngozi. Kwa hiyo mtu anakwenda, mbona huyu katumia kimemfaa, mimi hakijanifaa?
Ndio.
Kumbe ni ile elimu kwamba wewe wakati mwingine hiyo sio chunusi, wakati mwingine hicho ni kipele tu. Ni Dr. Hafidh Sheha Hassan, huyu daktari bingwa wa ngozi. Leo tunaangalia chunusi, na tumeambiwa hapa kuna chunusi aina tofauti. Kuna chunusi ambayo inakuwa imelenga maradhi na kuna chunusi ambayo inakuwa haijalenga maradhi. Chunusi zisizo maradhi na chunusi kwa upande wa maradhi. Tumejua chunusi ni nini na visababishi vya chunusi, lakini pia aina za chunusi ndo kama hivyo tulivyoambiwa. Dokta, nikirudi kwako, nani hasa anapata chunusi? Mlengwa hasa wa chunusi ni yupi? Na hapo basi naweza kumaanisha labda watoto, mtu mzima kiasi gani? Hebu tuambie nani hasa anapata chunusi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Chunusi wanaopata makundi yamegawika.
Okay.
Wengi ambao wanapata chunusi ni vijana, lakini tunajua vijana wako wanawake na wanaume.
Vijana. Yep.
Kwa hiyo kutoka kwenye umri wa bale mpaka kutimia miaka 22 au na 3. Kwa wale wanahesabika kama wako kwenye adolescence. Chunusi ni chunusi ambazo zinatokana na nini tunasema hii kubalehe. Kwa wengi katika wale ni wanaume, lakini wanaweza wakatokea na wanawake, lakini wengi wao ni wanaume. Sasa kuna zile chunusi ambazo zinaitwa post pubertal. Yaani sasa huyu mtu ameshabalehe, mambo yake ameshakaa sawa, lakini bado anapata chunusi. Sasa wale ni wanawake. Kiutaratibu chunusi zinatakiwa baada ya miaka 25 ziwe zimeondoka kabisa, lakini kuna kundi la watu bado wanaendelea kuwa na chunusi, na kuna wengine wanaanza chunusi wakiwa watu wazima kabisa, miaka 35 na zaidi, kitu ambacho hatutegemei. Kuna watoto kwa sababu watoto wakizaliwa pale kunakuwa bado hizi homoni hazijakaa sawa, na wengine kwa sababu hivi vichocheo wanapata kutoka kwa wazazi, kwa vinaenda vile.
Okay.
Kwa watoto wadogo mwaka mmoja wanaweza wakapata vipele vya chunusi.
Mwaka mmoja.
Kwa wale wanaweza wakapata vipele vya chunusi, lakini wengi ambao tunawaona ni hawa ambao wako kwenye kundi la miaka ya bale hii.
Okay.
Lakini kingine tumesahau, wanawake wataendelea kupata chunusi kila wakiwa wanakaribia kwenye ada yao ya mwezi.
Ndio. Okay.
Wengine anasema nimekuwa mjamzito, mbona nimeanza vipele hafla usoni. Kwa ujauzito pia unaweza kuleta chunusi.
Okay.
Kuna wengine labda ameamua kutumia dawa zingine za homoni, kuna aina hizo dawa za vichocheo, pia anaweza akapata chunusi.
Akapata chunusi. Chunusi kwa ufafanuzi zaidi, kwa undani zaidi, ni elimu nzuri kabisa hii ambayo inatakiwa tuwe makini sana katika kujitambua sisi binadamu. Kuna swala zima la homoni, kuna swala zima la kutaka kuingia katika hedhi kama ilivyo ada kwa wanawake na mahusiano ya chunusi. Dr. Hafidh Sheha Hassan ambaye tuko naye leo tunazungumzia swala zima la chunusi. Dr., twende sasa tukaangalie dalili za chunusi. Dalili za chunusi ziko vipi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Chunusi ziko za aina mbili kitaalamu. Kuna zile wanaziita comedogenic acne, ambazo hizi ni zile ambazo kila mtu anajua kwamba una kipele ukikibinya kinatoa kama mafuta.
Okay. Yep.
Kwa hiyo mtu akiwa nacho kile anajua mimi nina chunusi. Lakini unaweza ukapata hizo nyingine ambazo zinaitwa ni inflammatory acne. Acne ambazo zimesababishwa na yale tumesema maharibiko au machafuko ya seli za kinga, kwamba umejibinya kidogo ikaleta hiyo inflammation.
Umejibinya ndio.
Sasa zile anaweza akapata vipele vyenye usaha usoni, anaweza akapata manundu. Kwa kuna unaweza ukapata vipele, unaweza ukakuta mtu ana nundu kubwa kabisa hapa usoni.
Naam.
Anaweza akapata alama nyeusi ambazo zinaitwa post inflammatory kinundu kama iki hapa ambacho tunakiona.
Katika luninga yetu hapo, hii ni chunusi ya aina gani?
Hii ni ndo hayo tunasema inflammatory acne, lakini hii ni scar, ni kama kovu baada ya kuwa na chunusi kwa muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo chunusi tunatakiwa tuzitibu haraka ili tusije tukapata kovu kama hizi,
Unamaanisha kwamba hii chunusi hili leo ambalo tunaliona hapo limetokana na chunusi ambayo imekaa kwa muda mrefu bila kupatiwa matibabu, baadaye inaleta kitu kama hiki.
inaacha kovu kama hizi. Sasa na kovu kama hizi matibabu yake yanakuwa ni magumu sana.
Ese?
Kwa hiyo ni muhimu sana tukatibu chunusi inavyotakiwa ili mtu asije akapata hizi ambazo tutakuja kuzungumza baadaye, athari zitokanazo na chunusi.
Ndio.
Kwa hiyo kingine ambacho watu tunaamini kwamba chunusi zinatokea usoni tu, lakini chunusi zinaweza zikatokea kifuani,
Okay. Ndio.
chunusi zinaweza zikatokea mgongoni, chunusi zinaweza zikatokea humu kwenye mabega hapa chini ya mabega zinaweza zikawa zinatokea.
Ndio.
Kwa hiyo mwingine anapokuja hospitali tukamwambia tatizo lako ni chunusi, anashangaa kwa sababu anasema mbona mie zipo kifuani na sio usoni.
Kifuani.
Lakini chunusi zinaweza zikatokea.
Hizi sehemu zinaitwa seborrheic area, ni area ambazo zina zile tulosema vile vifuko vya sebaceous gland vingi, kwa ni sehemu ambazo zitatoa mafuta. Kwa hiyo hizi zote ni sehemu ambazo chunusi zinaweza zikatokea.
Na wakati mwingine nimeshuhudia mtu akitokewa chunusi mgongoni.
Kabisa, mgongoni zinatokea nyingi sana, na kama tunavyosema tuzitibu haraka ili zisije zikaleta athari zaidi.
Okay. Hizo ndo dalili za chunusi, lakini pia tumeona chunusi katika luninga yako ambapo dokta ameelezea kwa uzuri. Kumbe chunusi ambayo inakuwa ni maradhi isipotibiwa haraka na kumaliza tatizo, ndo hiyo inakwenda inaharibu sura. Tumekuwa tukishuhudia wengi wengi wanapata shida za hii kitu, na hii kumbe ni kutokana na kutotibu chunusi hizi haraka. Director wangu, tunaomba utuwekee tena huyu mtu ili tuweze kupata somo kwa uzuri zaidi kwamba usipotibu chunusi mapema inaweza kukuletea shida kama hiyo. Pengine umesahau, tunaomba director tukumbushe kidogo watu hawa, lakini pia tutaona chunusi pale. Dokta umetugusia chunusi zingine unakuta zinatoa mafuta. Lakini je, kuna huyu mtu ambaye anakuwa na chunusi unaona kabisa zinaonyesha kabisa weupe, ile inakuwa ni stage ipi? Kwa mfano mtu hapa katika video hapa.
Ni kama hizi ndo tunasema inflammatory acne. Ukiangalia sura ya huyu dada inang'ara kabisa kuonesha kwamba uso wake ni wa mafuta.
Ya.
Alafu zile ambazo zinatoa usaha kama zile pale, zile ndo zinaitwa inflammatory acne, na ule weupe ni usaha.
Ndio.
Kwa zile zinaitwa ni inflammatory acne, ambazo hizi sasa usipozitibu lazima zitaacha.
Okay.
Yaani hata ukizitibu hizi zitaacha kovu, kwa sababu tayari zimeshaanza kufanya hiyo inflammation tunayoisema.
Ndio. Zitaacha kovu. Na huyu amefikia hatua gani mpaka kuwa hivi, dokta?
Sasa ni unajua chunusi ni kitu ambacho kinakuwepo kwa muda mrefu.
Yeah.
Sasa inflammatory acne nyingi zinakuja kwa sababu ya tunavyojitibu. Mfano kama huyu alikuwa na chunusi kidogo, akaamua kutumia hizi dawa tunazosema ni steroid.
Ndio.
Kwa hiyo steroid zikawa zimeongeza kabisa, yani akapona, lakini baadaye zikaja kwa kasi. Kwa zinapokuja kwa kasi ndo zinakuja kama hivi.
Okay. Okay. Naam, tunaangalia dalili za chunusi. Haya, kuna huyu mwingine baada ya yule wa kwanza ambaye tunaona uso umeharibika sana. Hii ni chunusi aina ipi?
Hizi pia huyo ana chunusi ambazo tunasema kama ukiangalia pale chini kuna ile ambayo inaonekana nyeupe, kwa zile bado zinakuwa ni inflammatory acne, na hizi zingine ambazo hazionekani kama zina nini, hizi ni comedogenic acne, non inflammatory wanasema.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo zote ukiangalia wote ni sura zao zinakuwa zina mafuta, yani uso wenye mafuta. Hata picha hii ambayo tunaiona unaona kile pale ambacho kina weupe, alafu kama ukiangalia hivi vipele vingine kama vina wekundu.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo pia ni kuonesha kwamba hizi ni inflammatory acne.
Okay. Sawa sawa. Na hizi zinakuwa zinatoka kabisa ndani, sio tu kwa
Zinatoka kwenye hizo gland zikiziba, basi matokeo yake ndo zinaleta hii athari.
hizo ni dalili za chunusi, na tunatizama dokta akiwa anatuelezea dalili hii inakuwa ni aina gani na chunusi hizi zinakuwa ni dalili ipi, lakini chunusi hizi zinakuwa ni chunusi za aina gani. Tumekuwa tukishuhudia watu mbalimbali na vitu kama hivi katika nyuso zao. Ukuta mwingine uso umeharibika kabisa kama picha iliyotoka, lakini unakuta mwingine ni zinakuwa chache, lakini ule uchache wake unakuwa ni tatizo kubwa katika uso. Na pia tumeambiwa chunusi zinaweza zikatoka sehemu yoyote ile. Kama mimi nimekusha shuhudia mtu ambaye anatoka chunusi katika mgongo, lakini pia tumeambiwa wakati mwingine katika kifua na mikono. Kwa hiyo chunusi inatoka sehemu yoyote ile. Tukirudi katika upande, baada ya kutizama sasa dalili zake, tuna athari. Athari zikoje? Athari zake ziko vipi chunusi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Athari zinagawika makundi mawili. Kuna zile tunasema athari za kitabibu na athari za yule mtu ambaye ameathirika na chunusi. Kwa hiyo athari za kitabibu, chunusi inaweza ikaleta kovu ambazo tunasema scars. Sasa na kovu za chunusi ziko za aina Tofauti tofauti. Kuna wale ambao unaona kama anabonyea, kama kuna sehemu vimebonyea bonyea kidogo usoni, kwa zile pia zinaitwa ni chunusi.
Sawa sawa.
Lakini kuna wengine wanapata chunusi nini kovu ambazo zinaitwa keloid. Ni kovu ngumu kama ile ambayo tumeiona, ni vigumu vile, yani tatizo la vipele vile vinakuwa ni vigumu, havina usaha wala havina maji, ni vigumu yani.
Mm. Okay.
Lakini vile vile ana uwezo wa kupata maambukizi pia. Mfano anaweza akawa na chunusi alafu bado zikamletea infection ambayo ikaenda labda kwenye damu na akawa anapata homa na vitu kama hivyo hapo.
Ndiyo. Mm. Mm.
Tukija kwenye sababu za kijamii au ya mtu mwenyewe,
Ndiyo. Mm.
chunusi zina athari sana kwenye maisha.
Mm.
Wengi tunahisi chunusi ni tatizo dogo tu, lakini chunusi zinaondoa confidence kwa mtu. Anakosa kujiamini kwa sababu ya kuwa na chunusi. Chunusi zinamfanya mtu ajitenge. Ana chunusi nyingi, hawezi kuongea na watu wenziwe kwa sababu kila unayekutana naye anakuja, "Hey, umefanya nini usoni?"
Mm. Yeah.
Kwa wengine hawapendi zile, kwa hiyo anaamua kujitenga.
Ndiyo.
Kuna utafiti ambao ulifanywa Moshi na daktari mmoja akaangalia athari za chunusi kwa vijana.
Mm.
Kuna mwingine anasema kwamba mimi siwezi kwenda kwenye tafrija yoyote kwa sababu ya chunusi zangu.
Ese?
Kwa hiyo ule utafiti umesema kwamba zaidi ya asilimia 80 ya wale watu ambao wamehojiwa, ile tunasema quality of life imeshuka.
Mm. Mm. Imeshuka. Hiyo pia ni athari.
Hiyo ni athari. Kwa hiyo hafurahii maisha yake kwa sababu ya chunusi.
Mm.
Kwa wengi wanahisi si chunusi tu, lakini chunusi zina athari kubwa. Mfano kama picha tunaona hii, hizi ni tayari zimeshafanya kovu
Mm. Yep. Na hii ni sehemu ya mwili, kifua.
kifua.
Okay.
Sasa huendi kuogelea kama hivi, huwezi kwenda ukaogelea, watu wataanza kukutizama.
Yes.
Kwa hiyo hizo zote zinafanya kunakuwa kuna limitation ya vitu ambavyo unaweza kufanya kwenye maisha.
Mm.
Kwa hiyo chunusi zina athari kubwa sana kwenye maisha ya mtu. Na hii ndio inatufanya kwamba tuwashajihishe watu watafute matibabu mapema,
Ndiyo.
ili at least mtu aweze kuwa na yeye tunasema aweze kuwa comfortable na maisha yake.
Mm. Mm. Ujisikie huru popote pale, manake wengine tunasema kwa elimu zetu za mtaani, hey, reception, sura ni reception.
Ndio kila kitu.
Popote unapofika, cha kwanza kabisa ni muonekano wako. Sasa unapokuwa vile, manake kuna wakati nilimtupia daktari kauchokozi kidogo, nikamwambia kuna vipodozi wanawake tunaweka tunaficha, akaniambia kuna zingine hazifichiki kabisa hata upake kitu gani. Kwa hiyo inafikia mtu anasema mimi siwezi kutoka kabisa, tayari ile imekunyima hata uhuru.
Kabisa.
Chunusi ni kitu ambacho sio cha mchezo. Tulikuwa tukijua tu kwa yani urahisi rahisi, lakini tumeangalia pia athari zake ambazo zinakuwa ni kubwa kwa namna moja ama nyingine. Hii ni Afya Kwanza ndani ya Zanzibar Cable Television. Asante sana New Home Furniture Center, wahisani wakubwa wanaotuwezesha kukufikishia kipindi kwa uzuri kabisa, lakini Zanzibar Outreach Program, ZCTV ambapo ndo unatizama TV yako kwa sasa, lakini Medical Fact pamoja na hospitali ya Mnazi Mmoja. Tuko na Dr. Hafidh Sheha Hassan, huyu ni daktari bingwa wa maradhi ya ngozi. Tunapata mapumziko mafupi, kisha tukirejea ni mengi zaidi. Kumbuka leo tunazungumzia chunusi.
Kampuni ya New Home Furniture wanakukaribisha iwe mteja katika maduka yao ujipatie bidhaa bora kabisa kwa matumizi ya majumbani na maofisini. Wana full set za vitanda, vitu vya ofisi aina mbalimbali kama vile vya medical, makabati ya nguo, makabati ya ofisi, mitungi ya maua, vitanda vya watoto, vitanda vya hostel, sofa set, meza za chakula, mazulia pamoja na madoment, mafriji pia na mafriza. New Home Furniture wanapatikana maeneo ya Mkunazi wa Pili mkabala na Sheli, au unaweza kuwasiliana nao kwa namba 0777 430505, pia 0777 420377, lakini pia wanapatikana kwa namba 0655 42 03 77. Pendezesha nyumba yako na ofisi yako na New Home Furniture.
Let's get started. Step 1. Stand in front of the mirror and check your breasts for the changes, including change in your breast size or shape, thickening of the skin in the breast or underarm area, swelling, warmth, redness or darkening of the breasts, dimpling or puckering of the breast skin, an itchy, scaly sore or rash on the nipple, pulling in of your nipple or another part of your breast, or pain in one part of the breast. Step 2. Now raise your hands and look under your breasts for the same changes. Also feel for lumps or hardness in this area. Step 3. Next, check your nipples for any discharge or fluid secretion. Nipple discharge may be watery, milky, yellowish, or even tinged with blood and should be checked immediately. Step 4. Lie down on a firm surface on your back and using slow circular motions, feel your breasts for any kind of lump. Follow a pattern to be sure that you cover the whole breast. You can begin at the nipple, moving in larger and larger circles until you reach the outer edge of the breast. Check the inner part of your armpit as well. Always use opposite hands to check the breast. Step 5. Stand up and repeat the same circular motions from step 4 across each breast. Step 6. If you detect anything suspicious in either of these steps, don't panic. Make a note of your findings and schedule an appointment with your doctor immediately. If everything seems okay, you can be at ease. But remember to conduct this examination every month. But do keep in mind that you do it after your periods are over. Those who are not menstruating can do it on an assigned date every month. Remember, cancer is not the end of the world. In most cases, women who are diagnosed with breast cancer survive and lead healthy lives, especially when detected in time. Keep your date with your gynecologist or breast cancer specialist for an annual preventive breast exam. Early detection is the key. Be informed.
Na mtazamaji, karibu baada ya mapumziko mafupi. Na katika mapumziko tulikuwa tuna tips kuhusiana na afya, na hasa ilikuwa ikizungumzia saratani ya matiti na upimaji wake, na hasa unapokuwa mwenyewe, kujipima mwenyewe unapokuwa nyumbani. Tumetizama kwa uzuri kabisa walivyokuwa wakitueleza, wakituelekeza namna ya kujipima nyumbani. Hii ni Afya Kwanza. Leo tunazungumzia chunusi. Tumeambiwa kabisa kuna aina mbili za chunusi. Kuna zile chunusi ambazo ziko katika upande wa maradhi, lakini kuna zile chunusi ambazo sizo za maradhi. Tuko na Dr. Hafidh Sheha Hassan, huyu ni daktari bingwa wa maradhi ya ngozi kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja. Asante sana New Home Furniture Center. Dakta, tukirudi labda kuna chochote pale ambacho tulikuwa hatujaongea kabla ya kwenda katika swali lingine.
Mimi nahisi tuende kwenye tusonge mbele, alafu vingine tutakuwa tunavijadili.
Tusonge. Sawa sawa. Tumeangalia athari, tuliondoka tukiwa tumeondoka na athari na vipi inakuwa, lakini sasa tuangalie dokta.
Mpaka kufikia athari na matibabu, kuna vipimo vyovyote vina lazima vifanyike?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama tulivyosema mwanzo, hizi chunusi ambazo zinaweza zikawa zina uhusiano na maradhi, basi hizi ni vizuri tukafanyia vipimo, na mara nyingi kuna vipimo vya homoni ambavyo vinafanyika na hospitali nyingi hapa kwetu zinafanya.
Ndio.
Kwa hiyo kama inahitajika kwa mgonjwa, basi tunakuwa tunamfanyia ili kujiridhisha kwamba hizi chunusi zake ni kwa sababu ya matatizo mengine au hizi ni chunusi za kawaida ambazo zinahusiana na mabadiliko ya homoni za mwili.
Okay. Na sasa basi vipimo hivi kwa mfano mtu anapimwaje, lakini pia hebu tuambie vinapatikana wapi, labda ni hospitali kubwa ama vipi, inakuwaje?
Hivi ni vipimo vya damu
Okay.
na lengo ni kuangalia tu labda kiwango cha homoni kwa mtu.
Okay.
Na hivi vinapatikana hizi hospitali ambazo ni kubwa kidogo tofauti na hospitali ndogo. Kwa hospitali kubwa vinaweza vikawa vinapatikana, kwa ukiandikiwa unafanya, at least tunapata kujua kwamba upo kwenye kundi lipi la chunusi.
Okay. Pengine mtu anaweza kahofia labda gharama sana, sababu nafikia mtu alikuwa afahamu kumbe chunusi ni maradhi ambayo ni makubwa. Ni gharama ambayo inaweza ikamfikia kila mtu katika swala zima la maisha na hali halisi.
Mara nyingi madaktari tunatakiwa tuwe tunawashauri watu vipimo kulingana na
Okay. Na hali ya
tunavyomuhisi mgonjwa, lakini hivi ni vipimo ambavyo nahisi vinawezekana kabisa kufanyika kwa kila mtu.
sawa sawa. Vinawezekana. Naam. Haya, twende tukatizame matibabu. Matibabu yanakuwaje? Matibabu yako vipi?
Matibabu ya chunusi yamegawika kwenye makundi mawili.
Sawa sawa.
Kundi la kwanza linahusisha tunasema nini, tunasema facial care, yani ile ngozi yako sasa, jinsi utakavyoamua kuiboresha kwanza, alafu then tunaenda kwenye dawa.
Ndio.
Kwa hiyo hapa kwenye facial care hii ndo muhimu sana. Mfano kama tulivyozungumzia kwamba kuna vipodozi ambavyo vinaweza vikaleta chunusi. Sasa kama hatujaangalia hapo kwenye vipodozi ambavyo vinaleta chunusi, alafu ukampa mtu dawa, kwa anatumia dawa lakini na vipodozi vyake anatumia, kwa ile hali inakuwa haiondoki.
Okay.
Kwa cha kwanza counseling, watu wayakubali hii hali ya kuwa na chunusi. Unakubali, alafu unasema kwamba kama inakukera ndo tuanze matibabu. Kama haikukeri itaondoka, kwa sababu chunusi zitaondoka. Lakini kama zinakukera ndo tuangalie sasa matibabu. Sasa na matibabu tumesema facial care. Maji ya vuguvugu unanawa usoni asubuhi na jioni. Kwa nini unanawa na maji ya vuguvugu? Kwa sababu tumesema kuna kile kifuko kinakuwa sana alafu kinaziba.
Ndio.
Kwa kunawa na maji ya vuguvugu kunasaidia sasa kile kifuko kikafunguka. Kwa matokeo yake hakuna tena vitu kujikusanya kule. Kwa ukiwa na tabia kunawa maji ya vuguvugu asubuhi na jioni, manake unapunguza zile athari ambazo zinaweza zikajitokeza kwa wewe kublock zile tundu tulosema za vile vinini. Cha kwanza.
Sawa sawa. Ndio.
Vile vile kitu kingine ambacho natakiwa kufanya ni tunasema gentle cleaning. Kuna watu akisafisha uso anasafisha kama ugomvi vile, anatumia nguvu nyingi sana kusafisha uso. Hapana. Wengine pia ana mfano hizi dawa hizi anasugua uso. Hautakiwi kusugua uso kwa sababu mfano kuna watu ambao wanavaa helmet lile usoni, kila ule msuguano wa helmet unaweza ukamletea chunusi. Kwa kuna chunusi ambazo watu wanapata kwa sababu tu ya ule msuguano ambao unatokana na helmet zile zipo kama hizo.
Ala. Okay.
Kwa sasa hutakiwi kusugua kwa nguvu uso. Kama unausafisha uso, unausafisha tu kawaida. Na unaweza ukasafisha kama vile tulivyosema na maji ya vuguvugu, au unaweza ukasafisha na hizi zinaitwa cleanser, zinasafisha uso.
Sawa sawa.
Lakini maji ya vuguvugu ni mazuri, na unasafisha kwa mikono taratibu, huna haja ya kufanya kwa vurugu. Kwa vitu kama scrubbing kwa mtu ambaye mwenye chunusi sio option nzuri kufanya.
Hizi scrubbing ambayo tunafanya, mtu anakwenda labda saluni, mtu ananunua anafanya nyumbani.
Kwa sababu scrub inasugua uso. Sasa watu wa chunusi wenye chunusi hawatakiwi wasugue uso. Kwa scrub wakati mwingine inaweza ikawa chanzo cha kwa nini chunusi zako haziondoki.
Sawa sawa.
Kwa hicho ni kitu cha pili. Cha tatu, tuangalie kwenye vipodozi. Kama tulivyosema, vipodozi ambavyo vinaweza vikampelekea mtu kupata chunusi tuviache. Sasa vinaandikwa vipodozi non-comedogenic. Hivi ni vipodozi ambavyo
Havina madhara.
havileti chunusi. Lakini kuna vingine ambavyo unaweza ukatumia vikaleta chunusi.
Sawa sawa.
Cha nne, matibabu ya chunusi yanachukua muda mrefu sana. Unatakiwa utumie dawa kwenye ile tunasema induction phase. Mwanzo pale umekuja unatumia dawa labda kwa miezi miwili, hiyo ni induction phase. Zikishakuwa zimekaa sawa, unatakiwa uende na maintenance phase, ambayo sasa hapo unatumia dawa kwa miezi 4, unapaka. Kwa ile inaweza ikasaidia sasa zile chunusi zikaondoka, lakini bado unaweza ukawa unapata zile chunusi za kila mwezi kidogo za ada. Sasa watu wengi wamezoea dawa iwe kama chumvi, unatia kwenye maji pale pale inabadilika. Dawa za chunusi haziko hivyo, zinachukua muda. Kwa ule muda watu wanauona mrefu sana, kwa wengi wanaacha njiani.
Okay.
Kwa hiyo dawa zimegawika makundi.
Manne. Tuko katika
Sasa hivi tumekuja kwenye dawa sasa.
okay, sawa sawa.
Kwa dawa, kuna dawa ambayo unaweza ukatumia ikakufaa. Kuna dawa ambazo zinafanya kazi muda mfupi. Kuna dawa ambazo zinachukua muda kuonesha improvement.
Yaani muda mfupi kwamba zile tatizo linaondoka, si ndio?
Lina
Linatibika.
chunusi kutibika, sijui kama tutakuwa tuna lugha sahihi. Chunusi unatibu ili zisiwe zinakusumbua. Kwa hiyo zinaweza zikaondoka kabisa, nyingi zinaondoka kabisa, lakini bado utakuwa wengine wanapata zile za kwenye ada.
Okay. Yeah. Zile ambazo lazima ziwepo.
Sasa kwenye dawa kuna dawa ambazo ukitumia labda kuanzia wiki 2-3 unaweza ukaona kwamba hii dawa inanisaidia. Ndio hizo tunasema zinafanya kazi muda mfupi. Lakini kuna nyingine mwezi unapita huoni improvement yoyote. Kuna dawa ambazo ukitumia mwanzo zinaongeza chunusi,
Okay.
alafu baadaye ndo inaanza kupungua. Kuna dawa ambazo kwanza dawa zote za chunusi zinachonota. Yaani ukipaka unaweza ukahisi uso unawaka moto. Kwa watu wanaacha. Kwa sababu anasema dawa ulionipa inanichubua,
Dawa bwana ni nini na wanawaka moto uso. Kwa hiyo anaacha.
inaniunguza mimi dawa hii, anaacha. Lakini tunawaelimisha kwamba hayo bado ni madhara ya dawa ambayo ni madhara ambayo ya kawaida.
Lakini ndo niseme tu ni aina ya utibabu wake, yaani inavyotibu unatibu kwa staili hiyo.
Baada ya muda kila kitu kinaacha.
Ninaacha. Okay.
Sasa kingine ambacho wengi tutakuja kuzungumzia kwenye changamoto, wengi tuna nini? Unapoona una chunusi ni vizuri ukaenda kwa daktari ambaye anahusika na masuala ya ngozi. Ni vizuri, na kwa sababu sasa hivi madaktari wapo, sio kwamba hamna madaktari, madaktari wapo, kwa watu wawatumie madaktari.
Tutumie madaktari katika matatizo haya ambayo yanakuwa ni madogo tu pale ambapo tunaona wataalamu wetu, lakini matatizo makubwa pale ambapo tunakuwa tushughuliki na swala zima la madaktari. Tumesikia kitu cha kwanza ni kukunyima confidence, ambapo popote pale unapotaka kwenda ukiwa na ile kitu bwana, siku zote wanawake tunajua hali zetu zinavyokuwa, huwa hatutaki kabisa sura zetu zipate shida. Utaalamu zaidi tunapewa hapa na ni vizuri kuuzingatia. Tuendelee daktari.
Kwa hiyo dawa zimegawika pia. Kuna zile ambazo za kupaka, na ni vizuri ukawa mtu akapewa dawa combination, yani zimechanganywa. Kwa kuna vidonge vile, mara nyingi vinakuwa vile vidonge vya doxycycline vya kijani hivi na dawa ya kupaka.
Okay. Sawa sawa.
Kwa Kwa hiyo ile anaenda akishakuwa afadhali anabakia na dawa ya kupaka tu, na mara nyingi zinatumiwa hizi dawa, kuna dawa zinaitwa acne free ndo wanatumia sana. Kwa hizi unapaka usiku taratibu, lakini zitasaidia.
Kwa nini tunakunywa vidonge na
Tunakunywa vidonge hasa kwa wale ambao tunasema ana chunusi zake ambazo zina kama usaha vile. Hivi vidonge ni vidonge vya antibiotiki, kwa hiyo vinasaidia kuua wale wadudu waliosababisha usaha.
Sawa sawa.
Na vile vile kama tulivyosema ile inflammation inayotokea, ule uharibifu, basi hizi dawa zinasaidia kuweka sawa.
Pengine mtu angesema sasa mimi nina chunusi juu ya ngozi, kwa nini nakunywa dawa sasa?
Sasa lengo la dawa ndo ili kwa sababu dawa unapokunywa zina zile protini zinachukuliwa zinapelekwa kwenye damu. Kwa hiyo na damu ndo inasambaza kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo ni vidonge ni vizuri, na sio watu wote ambao akienda anaanza na vidonge. Kwa hiyo kuna wengine daktari baada ya kumuona akasema wewe kutokana na chunusi zako itabidi utumie labda Pasol tu upake. Kuna mwingine ataambiwa wewe kwa sababu umeshapata labda na kovu hizi na weusi weusi utatumia acne free.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo matibabu bado yanategemea na mgonjwa. Lakini kwa wale ambao ana chunusi kama hizi ambazo tunaziona, huyo anahitaji
Huyu anahitaji vidonge.
vidonge ambavyo vinaitwa isotretinoin. Ni vidonge ni hali kidogo, maana na dozi ni kama tulivyosema, vidonge hapa inabidi atumie dozi miezi 3, afu aende ya kupaka au atumie miezi 6.
Ndio.
Sasa kidonge cha isotretinoin kimoja kinauzwa 2500
Kila kidonge 2500.
kimoja,
Na dozi nzima kukamilika umepata vidonge vingapi kwa mfano?
miezi 6. Kwa hiyo kila mwezi anatakiwa apate vidonge 30.
Miezi 6. Cost. Okay.
Kwa hiyo kwengine wanaweza wakauza 3000 kidonge.
Yeah.
Kama hizi lazima apate vidonge kwa sababu athari yake iliyotokea ni kubwa.
Na tuseme athari dokta ni kwamba sio tu tuone ni nje ya ngozi, lakini pia imeanzia ndani.
Mara nyingi chunusi zinakuwa bado ziko kwenye ngozi.
Ndio. Okay.
Yaani tatizo kabisa ni la ngozi.
Ni la ngozi.
Lakini kama tulivyosema kuna yale ambayo yanahusiana na maradhi mengine. Kwa ni vizuri tukamwangalia tukajua kwamba huyu chunusi zake zina uhusiano na maradhi mengine au hazina, alafu tukaanza matibabu.
Okay.
Lakini kwa wale ambao wenye severe acne kama zile tulizoziona, zile zinaitwa severe acne, wale lazima watumie vidonge.
Severe acne. Okay.
Vidonge ndo ambavyo vitarudisha katika hali ya kawaida. Kwa hiyo anatumia vidonge kwenye ile induction phase, tunatumia vidonge ili asije akapata zile kovu ambazo tumezisema,
Hali ya kawaida. Kwa hiyo huyu akipata matibabu vizuri, hii hali inaondoka na kurudi katika hali yake ya kawaida.
anakaa sawa kabisa.
Na dokta, labda nikuulize kwa sababu unaona hapo kuna nani hizo chunusi, vipele ambavyo vinakuwa vinamfanya mpaka weupe, lakini naona kuna sehemu kama inakuwa damu vile. Ile imefikia hatua gani? Na maana ni kajikuna kutoka mpaka kufikia hii kama vidonda ama inakuwaje? Okay.
Inawezekana ile athari ya kutumia kidole kwa ajili ya kubambua bambua, kwa hiyo ndo imeleta shida kama hiyo.
Ni athari kubwa, na hasa tukiangalia kwa upande wa sura zetu, hiyo ni athari kubwa sana. Hiyo ni kwa upande wa matibabu.
Sasa tuende kwenye changamoto. Changamoto ambazo tunazipata kwenye matibabu, watu wengi wanapenda kujitibu wenyewe, na kuna wale ambao wanatumia dawa ili wang'are, wanasema dawa za kung'arisha. Sasa zile pia zinaweza zikaleta chunusi. Sasa na hawa ambao wanajitibu mwenyewe, mtu anaenda pharmacy, mimi nina vipele usoni, mtu wa pharmacy wakati mwingine anatoa dawa ambayo anayo, na wakati mwingine kwa sababu yeye anahisi kwamba mimi kwenye dawa yangu nina dawa A, kwa hiyo kila anayekuja na tatizo la ngozi atampa dawa A.
Okay. Dawa, okay.
Lakini ni vizuri tukatofautisha baina ya vipele vingine na vipele vya chunusi, kwa sababu dawa nyingine zina uwezo wa kuzidisha hili tatizo alizokuwa nalo mtu, hasa hizi ambazo tumezisema zenye steroid.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo dawa zenye steroid sio nzuri kutumia usoni, zitaongeza chunusi na vile vile zinafanya uso unakuwa, ngozi inakuwa nyembamba, kwa hiyo inaweza ikaleta athari. Changamoto nyingine Kwenye kama tulivyosema dawa zinachonota kwa watu wengi wanaacha matibabu.
Wanaacha.
Kwa hiyo wajitahidi, na kama anahisi dawa inamletea athari, basi ni vizuri akaongea na daktari kuliko kuchukua maamuzi yake mwenyewe.
Mm. Mm.
Tatizo jingine ambalo linajitokeza, mfano kama hivi vidonge ambavyo tumevizungumzia ambavyo ni vizuri, vinafanya mdomo unakuwa mkavu sana, mkavu kabisa, humu mnakuwa mkavu.
Okay.
Kwa hiyo mtu anaanza kuona mimi bora lips zangu ziwe kuliko kuwa kavu, bora niache vidonge.
Eh.
Umeona?
Oh, anakataa yale maudhi sasa, maana kuna ile ukinywa dawa hii kutoka kuna maudhi haya na haya na haya.
Kwa dawa nyingi, dawa ya changamoto yake ndio hizo.
Sawa. Dokta, mimi hapa changamoto yangu ambayo inanipa mpaka sasa naiona labda kwa upande wa elimu. Hii elimu ipo kweli ya kutosha kwa jamii kuhusiana na masuala haya na utumiaji wa dawa, ununuaji wa dawa, lakini wauzaji wa dawa?
Hii elimu hii hapa haipo. Kuna utafiti ulifanyika ile mikoa ya kule Moshi na Arusha.
Naam.
Walikuwa wanaangalia hawa wauzaji vipodozi.
Mm.
Waligundua vipodozi vingi watu wanaingiza hizi steroid tunazozisema.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe waangalifu sana na vitu ambavyo tunavitumia. Lakini sisi Wazanzibari hatuna utamaduni wa kuhoji kabisa. Yaani ukipewa dawa unaondoka. Yaani wala huulizi.
Sawa sawa.
Hatuulizi. Mfano nilikutana na kuna mtu mmoja alikuja kliniki, tukamwambia tunakuandikia hii steroid.
Mm.
Akasema mimi najua steroid ina madhara sana. Kwa nini unanipa steroid?
Mm.
Kwa hiyo inabidi muelimishe kwamba hii itakuwa haikusumbui, unatumia kwa muda fulani basi.
Mm. Okay.
Lakini sisi Wazanzibari hatuhoji, sisi tunapenda urahisi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilimuona shoga yangu mie ana vipele lakini hana tena, umetumia nini?
Yes.
Basi kile atakachomwambia shoga yake yeye ndo atakachokiamini kuliko atakachoambiwa na daktari.
Hiyo kitu, naam. Okay.
Na kila mtu ni daktari mtaani kwetu huko. Kila mtu anajua kutibu.
Okay.
Kwa hiyo ukienda wewe utaambiwa tu tumia dawa hii, tumia dawa hii, kwa sababu unaonekana sisi tunajua sana kutibu.
Mm. Mm.
Sasa hiyo pia nayo ni changamoto kwa watu, hawaendi kwa madaktari, lakini wanaamua tu kujitibu wenyewe.
Mm. Naam, mtazamaji, ni maneno mazuri haya kutoka kwa dokta. Changamoto nyingine ni kwa sisi watumiaji wa dawa bila kuulizia ama bila kufahamu wewe ngozi yako, umemuona tu jirani yako ametumia imemnufaisha, na wewe basi utakwenda bila kutambua. So elimu inahitajika sana. Dokta, mimi nadhani hapa kuna haja hata ya watu wa famasi, sawa, au wauzaji, labda wangekuwa wanatoa elimu pia, mtu anapokuja amwangalie, mimi nadhani kitu kama hicho pia kinahitajika.
Sawa.
Niko na Dr. Havi Sheha. Bado tunaendelea na somo hili kuhusiana na chunusi, mpenzi mtazamaji, na pia tutapata ushuhuda kutoka kwa watu watumiaji, wataelezea, lakini pia tutapata kusikia mambo kadha wa kadha kuhusiana na swala zima la chunusi. Kwa leo naomba tuishie hapa, lakini bado niko na Dr. Hafidh. Tutakuja tutasikia masuala mazima ya uhusiano wa chakula pamoja na chunusi, hivi na uhusiano gani? Sababu watu wengi tutakuwa tunaamini labda allergy imemtokea hivi, vitu kama hivyo tutajua, lakini pia tutapata kuelekezwa kinga, na mwisho wa siku tutapata kusikia mambo mengi mengi kupitia Afya Kwanza katika somo hili la chunusi. Tumejua leo chunusi zimegawanyika, na wengine chunusi ambazo zinakuwa ziko katika maradhi, lakini kuna chunusi zingine ambazo zinakuwa haziko katika maradhi, sio za maradhi. Mimi ni Hadija Hassan. Asante sana Dr. Hafidh, najua bado niko pamoja na wewe. Tutaendelea, tutakuja tujue mambo mengi kuhusiana na vyakula, kuhusiana, lakini pia tutapata shuhuda mbalimbali kutoka kwa hawa watu ambao wanakuwa wana kero za chunusi.
Asante.
Karibu sana. Na mtazamaji, asante sana kuwa nasi toka hapo awali. Kumbuka tu kwa hisani kubwa ya New Home Furniture Center, wauzaji wa vifaa vya majumbani na maofisini, tukizungumzia masuala ya furnitures, tukizungumzia kuna mambo mengi sana, kuna domet, kuna mazulia. Waone New Home Furniture Center katika maduka yao mbalimbali hapa Zanzibar, uweze kujipatia bidhaa zilizo bora kabisa. Kuna makabati ya ofisi, kuna vitanda vya majumbani na mambo kadha.
Wa kadha mazuri zaidi. Asante sana Zanzibar Outreach Program ZOP, asante Zanzibar Cable Television kuweza kufikisha elimu hii kwa jamii kwa undani zaidi, lakini pia hospitali ya Mnazi Mmoja pamoja na Medical Fact. Mimi ni Khadija Hassan kwa niaba ya timu nzima ya Afya Kwanza, naomba nikutakie utazamaji wema wa vipindi vinavyoendelea hapa Zanzibar Cable Television. Alamsiki. Juma lijalo tutaendelea na swala zima la chunusi.
Kampuni ya New Home Furniture wanakukaribisha iwe mteja katika maduka yao ujipatie bidhaa bora kabisa kwa matumizi ya majumbani na maofisini. Wana full set za vitanda, vitu vya ofisi aina mbalimbali kama vile vya medical, makabati ya nguo, makabati ya ofisi, mitungi ya maua, vitanda vya watoto, vitanda vya hostel, sofa set, meza za chakula, mazulia pamoja na madoment, mafriji pia na mafriza. New Home Furniture wanapatikana maeneo ya Mkunazi wa Pili mkabala na Sheli, au unaweza kuwasiliana nao kwa namba 0777 430505, pia 0777 420377, lakini pia wanapatikana kwa namba 0655 42 0377. Pendezesha nyumba yako na ofisi yako na New Home Furniture.